Katika vitu ambavyo vimechukua headlines sana weekend hii lakini pia na wiki nzima hii ni issue ambayo imejitokeza kati ya Marioo pamoja na Chino Kid na wale Wana Man Gang ambao tunasema ni dancers ambao Chino amewakusanya madogo kibao, wamefanya nao kazi sana na Marioo wakiwa chini ya Marioo mpaka saizi. Chino Kid limekuwa ni jina ambalo linafahamika na anasimama saizi na yeye mwenyewe kama as an artist, sio dancer tena pekee, ingawa Marioo bado yeye anasema ni bosi wake mpaka sasa. Sintofahamu iliyokuwa imejitokeza, Chino alizungumza sana kwamba inakuwaje wao wanajitoa sana katika kazi za wasanii, lakini mwisho wa siku wasanii hao hao inaonyesha hawaonyeshi ile thamani, hawaonyeshi kujali, hawaonyeshi ni kwa kiasi gani hata wao pia wana mchango mkubwa katika game yao. Of course sina haja ya kurudia yale ambayo aliyazungumza Chino kwa sababu alizungumza mambo mengi sana na kiuhalisia mazungumzo ambayo aliyazungumza Chino siwezi nikarudia hapa kwa sababu amezungumza katika kiwango kikubwa sana na ameeleza wazi kabisa ni kwa namna gani situation ilivyo, lakini pia imekuwaje huku yeye akiamini kuna chuki, akatajwa Jaiva pale na mambo kadha wa kadha. Sasa bwana, hii ikamuibua H Baba. Tunamfahamu H Baba na yeye ni miongoni mwa watu ambao akiamua kuzungumza anazungumza lake na anazungumza akiwa na namna ambavyo kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho yeye anaamini kwamba Chino asichukuliwe poa kwa sababu ametoka mbali sana, kwa sababu niliweka ujumbe wa Baba Levo ambao alimwambia Chino kwamba asijisahau sana, safari bado ni ndefu. Baba Levo alisema, mdogo wangu Chino, wewe ndiye unadhihirisha ule msemo wa tenda wema nenda zako. Yani wewe ni wa kumgeuka Marioo, kakutoa, kakulea, kakupa njia, leo unamtukana. Afu akaandika pale chini kwamba Marioo mdogo wangu safari bado sana. I mean, Chino mdogo wangu safari bado sana, hutakiwi kufika huko ama kwenda mbali kiasi hicho. Mwijaku pia na yeye alienda live kabisa, naye akazungumza kwa uhalisia kabisa kwamba mdogo wangu Chino, hutakiwi kuvimba, watu wasikudanganye, safari bado ni ndefu na hutakiwi kujisahau kabisa ukahisi tayari umeshatoboa, so unatakiwa kuendelea kumheshimu Marioo na mambo kadha wa kadha. So Mwijaku pamoja na Baba Levo wao walikuwa wakimuonya ama kumkanya Chino kama mdogo wao kwamba anatakiwa ama anastahili, anahitaji kuwa makini zaidi na hatakiwi kuvimba kichwa kwa sababu safari bado ni ndefu sana. Lakini hii ikawa tofauti kwa H Baba. Naomba umsikilize kwanza H Baba hapa, alafu nitakuja kurejea tuzungumze ni kwa nini H Baba amefikia maamuzi haya ama kwa nini H Baba amefikia hatua ya kuzungumza haya aliyoyazungumza.
Marioo mheshimu Chino, Chino mheshimu Marioo. Marioo, kabla hujatoka umeishi kwenye maisha ya Chino. Chino unachokipata mnakula. Wewe ulikuwa huna jina, mimi nakuona. Chino kapambana na wewe sana, kakupeleka mastudio kibao, kakupambania kama mshikaji wake, umepambana, umetoka. Lakini bado ukamfanya Chino kuwa dansa ambaye hana thamani. Anakula posho ile ile kama ni 50,000, 30,000, 40,000, laki vile vile. Kwa sasa Mungu kamsaidia Chino katoboa na goma la kwanza kuimba na wewe. Lakini wewe hukutaka Chino aimbe mziki kwa sababu mfanye awe dansa miaka nenda rudi, hakuna maisha hivyo mdogo wangu. Sasa hili sakata lenu ni dogo sana. Chino kakuposti, unamwambia afute, unamshambulia kivipi? Wewe umemtumia Chino mara ngapi? Chino kafanya kazi zako ngapi mdogo wangu Marioo? Umemtumia Chino mara ngapi wewe kwenye shughuli zako, kwenye mambo yako kibao? Why leo utakuja kumwambia futa, toa jina langu? Utoto. Nakuambia.
Yes, huyo ni H Baba anasema ni utoto, na hakuishia hapo tu kwenye hiyo aliyoirekodi yeye, lakini pia akaambatanisha na bonge moja la caption pale chini. Alisema hivi, heshimianeni tu, ila safari ya Marioo na Chino wengi hamuijui, ndio maana mnamtaka Chino aonekane mkosefu. Kivipi? Eti Chino aombe msamaha? Mnajua walipotoka mpaka Chino kaongea hivyo, kachoka. Ushauri wangu Marioo, badilika mdogo wangu. Yule Chino alikupambania sana kuliko wewe unavyompambania.
Achana na watu ulimkosea sana kumwambia Chino afute picha yako. Wewe umemtumia Chino mara ngapi? Rudini nyuma watu waliowazunguka sio watu wazuri. Huo ni ujumbe wa H Baba na alikuwa amehide kabisa zile comments. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kaona kile alicho comment. So baada ya kuposti hicho hakukiondoa na wala hakuacha kile alichokiposti yeye H Baba. Na Mr. Mwanza mwenyewe kitu kingine ambacho amekuja kukiongezea kwenye moja kati ya interview ambayo ameifanya, anasema watu wasichokifahamu ni kwamba Chino alianza kumtoa Marioo kwa sababu Chino yupo kitambo sana tangu kwa Mavoko. Of course wengi wanafahamu kwamba Chino ameanzia kwa Rich Mavoko akijitafuta na kufanya mambo kadha wa kadha mpaka hapa alipo sasa, si kitu kidogo na wala si kitu cha kubeza. Lakini hii haimaanishi kwamba haimaanishi kwamba hamna mchango wowote wa Marioo kwa Chino. No, kwa sababu wengi tunafahamu namna ambavyo hawa watu wamekuwa wakishirikiana, namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi pamoja, namna ambavyo wamekuwa wakiishi kama familia, na tunajua fika kabisa bila Marioo enzi hizo tukimwona Marioo tunamuona Chino, tukiona Chino tunamuona Marioo as a family. Na mpaka saizi yeye mwenyewe Chino anasema hapendi kuzungumzia hilo swala, hataki tuendelee kulijadili kwa sababu limeshaisha, yeye ameshatoa ya moyoni na Marioo bado amebaki kuwa bosi wake. Sasa hapa H Baba anaturudisha nyuma kidogo, kipindi ambacho anamzungumzia Diamond Platnumz kwamba alikuwa ni mtu mbaya ambaye hakutaka maendeleo ya Harmonize na amekuwa ni mtu ambaye alitaka Harmonize abaki milele asipige hatua. So kuondoka kwa Harmonize ni kama hakutarajia, hakuona kama ingekuwa ni ghafla kiasi hicho. So kuondoka kwake ilikuwa ni pigo kwa WCB. Lakini baadaye, mara baada ya kuondoka tena kwa Harmonize, akaanza kumpondea tena Harmonize kwamba alimchafua Simba. Alijua Simba ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza akawa na shida, lakini kumbe sivyo, hana shida yoyote isipokuwa shida ipo kwa Harmonize ambaye kwanza ni baili, alafu anadhulumu pesa, kamdhulumu hela yake na mambo kadha wa kadha. So ni vitu vingi ambavyo alivizungumza. Kwa nini amekuja kuzungumza katika kipindi ambacho si mtu yeyote ama hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa haujui ule ubaya wa Diamond Platnumz ambao umetoka katika kinywa cha Baba Levo, I mean kinywa cha H Baba. Lakini mwisho wa siku anakuja kusema tena mema ya Diamond Platnumz kwamba wakati yupo kwa Harmonize alikuwa anajua ukweli lakini hakuwa na namna ya kuzungumza. Diamond Platnumz ni mtu poa, ni mtu wa maana, ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine amemsaidia kwa maana ambayo anazungumza, ila tu yeye anamuita Nyadundo kwa maana Harmonize hakuwa na shukrani, ni dogo ambaye ni mzurumaji, anapenda kula vitu vya watu. Sasa watu wengi wamekuwa hawana imani na H Baba. Kwanza pale amefunga comment kwa uwezi kuona maoni ya watu. Kwa watu wanachokifanya ni kuchukua video yake ambayo yeye mwenyewe ameipost bwana H Baba, so anaitumia ile video yake na kuwaandikia caption, alafu watu wengine wanafuata kwenye comment. Watu wengi hawajafurahishwa na alichokizungumza na wengi hawafikiani nacho, huku wakiamini ama wakisema kwamba H Baba anazungumza haya lakini haaminiki. Leo anaweza kaonekana anamsaidia Chino, yuko upande wa Chino, lakini baadaye anaweza kumgeuka tena anaanza kumsaidia Marioo. Of course ameongea kitu kizuri kwamba zungumzeni myamalize mwisho pale. Nadhani hicho ndio kilikuwa kizuri sana cha kuzungumza. Sasa cha ajabu zaidi na kikubwa kuliko yote, Marioo amesema hawezi kuzungumzia hilo swala na hataki kabisa. Tunafahamu Marioo sio mtu wa interviews na sio mtu wa kuzungumza mara kwa mara, so mpaka ameongea Marioo inakuwa ni jambo lingine. Lakini tumemsikia Jaiva kwenye interview aliyoifanya hivi karibuni na ameifanya jana tu, amezungumza mambo mengi sana kwamba issue ya Chino na Marioo imeanza zamani, na Marioo sasa amesema hataki kabisa kujihusisha na wale jamaa kwa sababu inaonekana wazi kabisa kwamba Chino anakuja kuwa na sauti kubwa kuliko Marioo, na Chino anataka kuwa yeye ndo mkubwa aheshimiwe kuliko Marioo, na ndio maana influence kubwa ama sauti kubwa inatoka kwake yeye kwenda kwa madogo. Wakati mwingine wale jamaa ambao ni dancers huwa hawamsikilizi Marioo, isipokuwa wanaenda kumsikiliza ama wanasikiliza lile ambalo atalizungumza Chino, lakini ukisikiliza kwa makini kwenye maneno ya Chino inaonekana Jaivah pia ana tatizo na Chino, kwa sababu anasema katika show yake ya Warehouse Masaki kukaribisha mwaka, wakati ana perform kwenye ile show ya nanili ya Marioo, anasema Jaivah alimwambia Chino ashuke, lakini wakati anashuka Chino akaja Marioo akamwambia sasa unashuka unaenda wapi wakati sumu ndo linafuata na napanda na Alikiba, inabidi tuendelee. Kwa Marioo akamrudisha tena Chino jukwani. So hapa watu waka notice kwamba yawezekana kuna tofauti ama kuna shida yoyote kati ya Jaivah pamoja na Chino, na huku wengine wakiamini kwamba Jaivah eti anataka abaki na Marioo, alafu Marioo asionyeshe ule mchango ama thamani ya Chino katika muziki wake, which is too bad. Nani ni kitu ambacho ni kibaya sana kama tutaenda kuconclude kwa staili hiyo, kwa sababu mwisho wa siku kuna umuhimu mkubwa sana wa kujua uhalisia na ukweli wa mambo na si kurukia rukia. Sasa bahati mbaya zaidi hatuwezi kusikia kitu chochote kuhusu Marioo, I mean kutoka kwa Marioo, kwa sababu Marioo anakataa interview na amesema saizi hayupo katika kuzungumzia hayo. Tuendelee kusapoti mziki wake kwa sababu mwisho wa siku kinachomfanya yeye kuwa vile alivyo ni muziki ambao tumemtambua. Hii ni Hatua TV. Vipi maoni yako wewe kutokana na hile ambalo H Baba yeye ameamua kuliweka wazi kwamba hawa kina Baba Levo kina Mwijaku kumwambia Chino aombe radhi wanakosea, kwa sababu Marioo pia amemkosea Chino. Wewe maoni yako yako wapi? Yanasemaje? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.